Swala hilo Jeff, umemsikia kuhusiana na MANZOKI. MANZOKI jana alitembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye anapenda kusumbua watu vichwa. Alipost picha ya ndege, ni kama vile anasafiri labda. Unajua timu yake imeanza mazoezi kujiandaa na msimu ujao na wameanza toka jana, lakini yeye hayupo na timu kwenye mazoezi hayo, na amepost hiyo picha, nikaona kama kuna sehemu anakwenda hivi.
Kongo wajui. Wakongo wanazipenda sifa yani.
Bwana.
Of course, mimi kwa taarifa nilizonazo mimi ambazo zinaweza zikawa sio rasmi, mimi na taarifa nilizonazo ni eventually mchezaji atajiunga na hiyo timu ambayo anahusishwa nayo.
Ndio.
Of course si jambo ambalo linaweza litatokea hivi karibuni. Litasubiri muda ambao utakuwa uko wazi kwa hilo kufanyika, kwa sababu huo mkataba uliobaki ule si mkataba mkubwa na ni mkataba unaomruhusu kuingia makubaliano na timu nyingine. Kwa hiyo ndio status ambayo kwa mujibu wa taarifa nilizo.
Mchezaji kweli, maana unajua unawezekana ukawa unalilia jini.
Akawa top scorer, ila sasa kwa bahati mbaya unajua sisi hapa si ndo nakwambiaje, ndio
Alishakuja hapa Balinyi, unamkumbuka, alikuwa top scorer wa Uganda pia.
Alishakuja Balinyi hapa.
nilikokuwa naelekea kwamba wakati mwingine kuwa top scorer sio issue, sio Balinye tu alikujaga hapa Dani Muzei Serunku mama Maestro nakumbuka, katoka kwa top scorer Kenya. Alikuja nani hapa Salim Kinje katoka kuwa MVP wa ligi ya Kenya. Tena uzuri story ya Kinje unaifahamu kiundani.
Okay.